He had this substance. He had this white substance on his hand. Akaniambia ita ni ya sugar levels, pombe zitashuka, and I sniffed it. From there I became so dizzy. Dizzy, singeweza kusimama, akaanza kunitoa matiti nje, akininua nguo juu, nateremsha, ananisukuma, ananivuta tena, anani
Yes. How are you guys? How are you? Mko poa, mko freshi? Asante sana. Mimi naitwa Namisi Mswahili. Kwa wale ambao ndio tunapatana kwa mara ya kwanza, thank you so much for joining in, kwa kutune in on this particular YouTube channel. Hii ni Namisi Mswahili YouTube channel ambapo tunazungumzia masuala ya current affairs and what is happening around the country in terms of current affairs and political trends. Hapa ndio nakujulisha tu na tunaweza kudiscuss na pia kubadilishana mawazo kuhusiana na nini kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na katika maisha yetu tu ya kawaida, that is in our societies. Kwa hiyo niko hapa kumzungumzia Geoffrey Mosiria ambaye na pamoja na story hii ya Marion, anaitwa Marion Naipei, msichana fulani ambaye historia yake imeweza kuibua hisia tu nyingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na video ambayo imekuwa ikimwonyesha yeye kwenye mitandao ya kijamii na watu hawajapendezwa na jinsi tu mambo yamekuwa yakiendelea kuhusiana na hiyo story. Kwa wale ambao mmeona hii sura hapa, najua pengine mmepatana na hiyo video ambayo imeleta mawazo tu mengi kwenye mitandao kuhusiana na jinsi gani watoto wa kike wanakuwa humiliated ama embarrassed na watu ambao wanawaamini. Kwa hiyo kwa haraka tu ni kwamba Marion ameweza kuzungumza katika video ambayo imekuwa shared na Geoffrey Mosiria akielezea nini kilijiri ndio video ile ikaweza kutokea na kumweka katika hali ile. Kwa hiyo anasema kwamba ni mwanaume huyu James Opande ambaye anajulikana, amemjua kwa muda kama takriban mwaka mmoja hivi, na katika masuala hayo akawa na uhusiano fulani akiwa nje ya nchi, na aliporejea ndani ya nchi ndio wakakutana katika sehemu za burudani na after some few drinks mambo yakaanza kuescalate katika masuala hayo ya kurekodiwa na kuonyeshwa sehemu ambazo hazifai kuonyeshwa kwenye public. And of course kwenye taarifa ambayo nimeona kwenye media house ya TV47 Digital wanasema kwamba serikali imeingilia kati na sasa hivi itakuwa inafanya uchunguzi kuhusiana na nini kilichotokea ama nini kilichojiri. Marion pia ameweza kuomba radhi kupitia video hiyo ambayo amekuwa akizungumza na Geoffrey Mosiria. Of course Geoffrey Mosiria amewaomba Wakenya kwamba tuweze kumsamehe, ni mtoto mdogo miaka 22 huyu, kwa hiyo ndio anajaribu tu kujielewa elewa, na of course wanasema stop shaming the victim, let's not crucify her, she's a young girl who's simply trying to have fun. And of course katiba ya nchi ya Kenya hairuhusu kwamba watu waendelee kuingilia ile privacy ya mtu. Kwa hiyo ni kesi hiyo ambayo itakuwa inaendelea na tutakuwa tunafuatilia kujua hali inakuwaje. Of course maoni ni mengi tu kupitia watu wengi ambao wametoa comment zao kwenye mitandao ya kijamii jinsi gani wengine wamesema ni watoto wa kike wamejiweka hivyo kwamba kirahisi tu wanatumika na watu ambao hata hawana haja nao, kwamba mtu ameolewa na anamtumia vibaya. Watu wana maoni tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wengine wame call for kwamba huyo jamaa achukuliwe hatua, ambaye huyo ni James Opande, kwamba ametumia ile nafasi yake kuweza kumrekodi na kumuaibisha huyo mtoto wa kike ambaye anaitwa Marion. Sijui wewe hisia zako ni vipi kupitia mtandao huu wa Namisi Mswahili? Tunaweza achia comment yako pale kwenye comment section, tunaweza tukujadili kuhusiana na haya maswala ya ni kipimo gani kati ya content creation, kati ya kuwatumia watu wengine vibaya kwa hali ambayo pengine hawakuwa hawana ile inaitwaje consent ya kufanya mambo fulani, lakini umetumia pengine mitandao vibaya katika kumwaibisha.
Ni story ambayo itaendelea within the week na tumesema tuiguzie hapa ndani ya Namisi Mswahili YouTube channel. Unaniachia comment yako nami nitakuwa navuka nao tu kujua hisia zako ni vipi kuhusiana na masuala ya cyberbullying and masuala ya kuinfringe on privacy ya watu. Mimi naitwa Namisi Mswahili, ni follow kwenye mitandao ya kijamii on TikTok and Instagram as Namisi Mswahili. Vile vile pia unanipata kwenye Facebook page ambayo inaitwa Sema na Mswahili. Pale ndio tunaweza kusemezana na kujua nini kinaendelea, of course in our current affairs and on political trends. Hadi wakati mwingine nasema kwa heri.
A place that people can enjoy, a place where enterprise can grow.
Be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate.
These are the teachers that mark all these exams once they are administered.
Keep the noise away.
I can submit without fear of contradiction that so far it is working.